Mtakatifu utawale kila masumbufu yaliyomo ndani yangu, tua mzigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Tua mzigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Maji ya uzima, maji ya uzima yabubujika ndani yangu. Roho Mtakatifu utawale kila masumbufu yaliyo ndani yangu, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Maji ya uzima, maji ya uzima bubujika ndani yangu. Roho Mtakatifu utawale kila masumbufu yaliyomo ndani yangu. Tua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Tua mizigo, tua mizigo yote kwa Yesu, kwa Yesu. Baba, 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 Tunakuhitaji Yesu, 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 Yesu. Tunakuhitaji Roho wa Bwana. Tusaidie Roho. Tunakupa sifa Baba. Baba. Baba, Baba, Baba. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana.
Kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu.
Makofi kwa Yesu aliye hai.
Haleluya. Amen.
Asante timu ya sifa na kuabudu. Ukiwa umesimama, chukua Biblia yako. Fungua kitabu cha Nabii Ezekiel sura ile ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nabii Ezekiel sura ya 47 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Alafu baadaye tutasoma Yohana sura ya 7.
37 hadi 39. Ezekieli 47 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulioelekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika viunoni. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvukika, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwepo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi za mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwa na wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huu. Tusome kipengele hiki nyuma yangu. Na kila kitu kitaishi, na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Yohana 7:37, Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema kwa habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Naomba tusome wote mstari wa 38 nyuma yangu. Aniaminie mimi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema kuu uliyotukirimia kuiona siku ya leo. Sante kwa kuwa mkono wako hujapungua wala uwezo wako Mungu haujapungua. Hata sasa Bwana ametusaidia. Tunakuhitaji tena Mungu, tunapokwenda kuyasikia maneno yako, naomba ufahamu wa kimungu kaingie ndani yetu, na hekima inayopita fahamu zote kafunuliwe ndani yetu, na ukafunue neno lako ndani yetu Mungu, ili Mungu tukapate kujua makusudi na mpango mkamilifu katika wito wetu. Fungua fahamu zetu zipate kuelewa yale yatupasayo kutenda sawasawa na kile Mungu anachosema. Tuwezeshe kukaa katika uwepo wako na kudumu katika hiyo, kwa sababu pasipo wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Ninakualika Mungu Roho Mtakatifu ukatawale na kutembea katikati yetu kwa namna ya nguvu isiyo ya kawaida, na tukaone utukufu wako ajabu. Baba, ninakutukuza nikialika utatu wote kutawala na kutamalaki mahali hapa. Mamlaka na nguvu ya uungu ukadhihirike, maana wewe ni Mungu. Ninakupa sifa, tukufu na heshima, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema kuwepo nyumbani mwake siku hii ya leo ambayo Bwana ameifanya. Maana si kwa uweza wala kwa nguvu zetu, bali kwa neema na rehema zake tuko jinsi tulivyo. Na tuendelee na somo letu kuu linalosema uamsho na matengenezo ya kanisa. Uamsho na matengenezo ya kanisa. Na tulisema kwamba katika swala la matengenezo ya kanisa ni eneo kubwa ambalo tunashughulika nalo ni urejesho wa utambulisho halisi wa kanisa ambalo Kristo Yesu alilianzisha. Urejesho wa utambulisho halisi wa kanisa la Yesu Kristo ambalo alilianzisha. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19, anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na kanisa ambalo Yesu analijenga amelipa mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Anasema, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lakini pia tuliangalia baadhi ya maana za neno kanisa ni nini, na tukaangalia kama maana nne. Lakini leo nataka tuende sehemu ya pili ya somo letu. Sehemu ya kwanza ilikuwa kanisa ni nini? Tulisema kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa kutoka duniani wawe mali ya Mungu. Tukasema pia kanisa ni watakatifu au watu walioitwa kuwa watakatifu. Pia tukasema kanisa watu ambao ni kusanyiko la Mungu, yaani watu ambao ni wanapokutana Mungu anakuwa katikati yao. Pia tulisema kanisa ni watu wanaohusika na ufalme wa Mungu au watu wa ufalme wa Mungu. Leo tuendelee sehemu ya pili ya somo letu ambayo tutaanza kuangalia kanisa lililo hai. Kumbuka kipengele chetu kinasema kanisa lililo hai takatifu. Kanisa lililo hai takatifu. Sasa tutaanza kuangalia na kujifunza leo juu ya kanisa lililo hai. Kwa nini kanisa liko duniani leo? Na kwa nini kanisa likaacha duniani? Kanisa liko duniani kutekeleza mapenzi ya Mungu ambaye alilichagua na kuliweka duniani. Na mapenzi ya Mungu ni yale ambayo Yesu Kristo alikuja kufanya. Yesu alikuja kurejesha kile kilichopotea, na kanisa linafanya kazi ya kurejesha duniani kila ambacho dunia imepoteza. Lakini Yesu pia alikuja kuleta uhai katika mauti, mauti iliyosababishwa na dhambi ya mwanadamu. Kanisa liko pia duniani kusababisha uhai mahali palipo na mauti. Kanisa liko duniani kuleta uhai mahali palipo kufa. Kanisa liko duniani kufufua mambo ambayo yamekufa kwa ajili ya dhambi. Maana dhambi ilileta madhara. Mahali dhambi ilipo haileti tu madhara ya kumpoteza mwanadamu, lakini inazalisha mauti. Na mauti maana yake hata mfumo wa maisha ya mwanadamu anayoishi unakuwa hauna matokeo yaliyo sawa na Mungu. Na ndio maana ukifanya utafiti, eneo lolote ambalo wanaabudu miungu na kuabudu Mungu mwingine ambaye sio aliyeumba mbingu na nchi, pamejaa mauti. Mambo yote ni mauti. Watu wanafikiri mambo ya kufa tu, mazingira ni ya kufa tu, kazi za watu ni za kufa tu. Hata mazingira ya wanaoishi watu yanaeleza habari ya mauti. Lakini Yesu Kristo alikuja duniani Kuleta uhai mahali palipo na mauti, na kanisa liko duniani kusababisha uhai mahali palipo na mauti. Haleluya! Lakini pia kanisa liko duniani kuleta mwelekeo wa kimungu kwa ulimwengu. Dunia imekosa mwelekeo kwa sababu ya maovu. Biblia inasema dunia inawayawaya kama machela, itaanguka maana haina msaada. Kwa ajili ya uovu dunia inawayawaya. Kuna hali ya kuchanganyikiwa, kuna hali ya watu kukosa mwelekeo, lakini kanisa liko duniani kutoa mwelekeo wa kimungu kwa ulimwengu, ili dunia ipate kujua yuko Mungu aliyewaumba, na dunia ipate kujua uko msaada wa kutoka kwenye njia zao na kuelekea katika njia ya Mungu. Lakini pia kanisa liko duniani kuwa nuru ya ulimwengu. Kisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Yohana 1 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema ndani ya Yesu Kristo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru iling'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa kama vile Kristo Yesu alivyokuja duniani mahali penye giza akafanyika nuru, kanisa pia liko duniani kufanya nuru mahali palipo na giza. Na ndio maana mahali popote alipomwamini, mahali popote lilipo kanisa, hata kama kuna giza panakuwa na nuru, hata kama kuna kupoteza matumaini panakuwa na matumaini tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia kanisa lipo duniani kusababisha yasiyowezekana yawezekane. Kanisa liko duniani, wewe uko duniani, na pale Mungu amekuweka kusababisha yasiyowezekana yawezekane. Na ndio maana Yesu alipokuja alikuta wanadamu wamechoka, wamekata tamaa na wanaishi maisha ya kupoteza mwelekeo, maana Mungu aliwaacha kwa sababu ya wao kumwacha. Kisoma kitabu cha Malaki, ni nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Baada ya Malaki kulikuwa na kipindi cha giza ambapo dunia ilikuwa haina mwelekeo, dunia ilikuwa haina njia. Sasa kanisa lilikuja duniani na Yesu kama alikuja duniani kuyafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Lakini pia kanisa liko duniani kutoa majibu mahali ambapo hakuna majibu. Dunia haina majibu ya kumfanya mwanadamu apate utoshelevu. Dunia haina majibu ya kumfanya mwanadamu apate amani. Ziko taasisi nyingi zinazoshughulikia amani duniani, Umoja wa Mataifa nashughulikia amani duniani, lakini hakuna majibu. Mambo yanaendelea kuwa hatari, lakini kanisa liko duniani kutoa majibu mambo yasiyo kuwa na majibu. Na ndio maana Kristo Yesu alikuja. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, kitabu cha Yohana 14:6, Biblia inasema Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maana yake dunia ikimfahamu Yesu kupitia kanisa inajua njia ya kuelekea. Dunia ikamfahamu Yesu kupitia kanisa inakuwa na uzima. Dunia ikimfahamu Yesu kupitia kanisa inaijua kweli, na hiyo kweli inaiweka dunia huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 47. Ezekieli ni nabii aliyetabiri kipindi kigumu sana cha utumwa kule Babeli. Baada ya Yuda kupelekwa utumwani Babeli, baada ya mfalme Nebukadneza kuiteka Yuda na kuipeleka Babeli, huyu nabii Ezekieli ni nabii aliyetabiri saa ya utumwa, nabii aliyetabiri wakati wa kupoteza matumaini, nabii aliyetabiri wakati watu wamechoka, nabii aliyetabiri wakati hakuna namna ya kuishi, watu wako utumwani, hawana majibu, hawajui cha kufanya. Biblia inasema Bwana akamwonyesha maono, na yale maono alihusisha Hekalu la Mungu. Aliona hekalu la Mungu, na sijui la Sulemani sifahamu, lakini kama la Sulemani, lakini maono haya yanazidi hekalu la Sulemani. Aliona hekalu, kisha akamwona mtu. Yule mtu ni malaika, alikuwa na uso wa kupimia. Biblia inasema akaanza kupima kutoka madhabahuni pa hekalu, akapima dhiraa 1000. Yule akamtembeza nabii Ezekieli, maji yakatoka katika madhabahu yakatiririka, na alipopima dhiraa 1000 za kwanza, maji yalifika kwenye kiweko, yani eneo hili la miguu. Alafu akaendelea akamwambia twende mbele, akapima dhiraa zingine 1000, maji akafika kwenye magoti. Akapima dhiraa 1000, maji akafika viunoni. Akapima dhiraa 1000, maji yakawa mengi kiasi ambacho hauwezi kuvuka, yasiyovukika. Akaanza kuogelea, maana ni maji mengi yasiyovukika. Baada hapo akamwambia, mwanadamu, unaona kilichofanyika? Haya maji yanatoka katika madhabahu yanaelekea pande za mashariki, na kila mahali ambapo maji haya yatafika, kila kiumbe kitakachokuwa huko kitapata uhai. Maana maji haya yanayotoka ni maji yanayoponyeka, ni maji yaliyo hai, ni maji yanayosababisha uhai kila mahali ambapo patapita mto huu. Lakini pia akamwambia, huko katika matiririko ya mto kutakuwa na wingi wa samaki, ambapo kutakuwa na uzalishaji mkubwa na kutakuwa na miti iliyostawi pembeni ya mto ule. Lakini pia nasema kila kiumbe kitakachosongamana na maji ya mto huo kitakuwa hai. Haya maono hayalihusu hekalu la Sulemani pekee yake. Haya maono yanalihusu kanisa, na ule mto wa maji ya uzima ni Roho wa Mungu au ni uwepo wa Mungu ukitoka katikati ya madhabahu ya Mungu. Maana hekalu la Sulemani lilikuwa linawakilisha tu mahali ambapo Mungu atakaa, lakini kumbuka, Mungu alisema atakaa kwenye hekalu, lakini baadaye Mungu hakukaa. Kisoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza na pili, Isaya 66 mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia naweka miguu, tanijengea wapi mahali ambapo msipo? Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Sasa wakati nabii Ezekiel anaonyesha yale maono, kwa kweli hekalu halikuwa na ibada iliyo hai. Hekalu halikuwa na ibada ya watu waabudu Mungu, kwa sababu wamemwacha Mungu, na Mungu hawezi kukaa mahali ambapo watu wamemwacha. Kwa hiyo nabii anaonyeshwa mambo yatakayokuwa baadaye. Anasema ule mto ulitiririka na ukafika mahali pakafurika, lakini ule mto unawakilisha nguvu za Mungu zikitoka kwenye madhabahu ya Mungu. Na ule nabii unahusika kipindi chetu cha kanisa, maana Mungu alikaa kweli wakati ule wa Suleiman na Agano la Kale katika nyumba iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Ni kweli Mungu aliahidi kwamba atakaa hapo, lakini Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 na 24. Yohana sura ya 4 23 na 24, Biblia inasema wakati unakuja au saa inakuja ambayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi hawatamwabudu Mungu kule Yerusalemu wala kwenye mlima Samaria, bali waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hawa waabudu. Mungu ni roho, na mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni kweli huyu mfalme, huyu nabii anaona hekalu, lakini ukifafanua vizuri analiona kanisa. Maana anasema hayo maji yatatoka kutoka madhabahu, lakini yatiririka kuelekea mashariki na yataendelea mbele. Kanisa la Mungu lilianza Yerusalemu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho aliposhuka siku ya Pentekoste, walipojazwa, Biblia inasema kwamba kanisa likaanza pale Yerusalemu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, likaenda mpaka Uyahudi wote Maji yalitiririka hayo, likaenda mpaka Samaria. Maji yalitiririka hayo, likaenda mpaka miji ya mataifa, kama Yesu alivyosema, mtapokea nguvu akija juu ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma pia kitabu cha Yohana sura 7 37 hadi 39. Yesu alihudhuria kwenye sikukuu mojawapo ya Wayahudi, na akiwa katikati ya sikukuu akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani yake. Neno hilo alisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye atapokelewa baadaye. Sasa sisi hatuwezi kusema hiyo, tunasema Yesu alikuwa anaongea wakati ule, lakini sisi tayari alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu ambaye watampokea wanafunzi wake. Maana Roho wakati huo alikuwa hajaja, kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa. Lakini sasa hivi Roho alishakuja, maana Kristo alishatukuzwa. Na Yesu anaposema mito ya maji ya uzima, anaongea habari ya uhai utakaotoka ndani ya kanisa lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka leo tunashughulika na eneo nasema kanisa lililo hai. Sasa hebu tuangalie nini maana ya kanisa lililo hai. Nini maana ya kanisa lililo hai? Tunaposema kanisa lililo hai tuna maana gani? Tulipokuwa tafasiri kule mwanzo, nini maana ya kanisa? Tulisema kanisa sio taasisi. Japo kwenye muonekano wa nje tunaonekana kama taasisi, lakini maana halisi ya kanisa sio taasisi. Lakini pia kanisa sio shirika. Japo kwa muonekano wa nje sisi ni shirika, lakini kanisa kwa maana halisi ya kibiblia sio shirika. Kanisa ni kiumbe hai. Yaani kanisa ni kiumbe hai. Naposema kiumbe hai, tabia na sifa ya kiumbe hai. Kiumbe hai kinasababisha pia uhai kwa vitu vingine au mazingira mengine. Lakini kiumbe hai kina uwezo wa kujizidisha. Kiumbe hai kina uwezo wa kujongea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kiumbe hai kina uwezo wa kufanya mambo yakaonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini maana ya kanisa lililo hai au kanisa lililo hai likoje? Baadaye tutajifunza kule mbele mambo halisi ambayo yanahitajika ili kanisa liwe hai. Lakini kumbuka tunashughulika na utambulisho. Nini maana ya kanisa lililo hai? Maana ya kwanza, kanisa lililo hai ni ile ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Kanisa lililo hai ni lile ambalo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Biblia inasema nitakaa ndani yenu na katikati yenu nitatembea. Sasa Mungu anaposema atakaa ndani yetu, haji kukaa yeye kama Mungu mwenye enzi, kama Mungu mkuu, kama Mungu Yahwe. Maana Biblia inasema mbingu hazimtoshi wala dunia haimtoshi. Anaposema nitakaa ndani yenu, anaongea habari za Roho wake Mtakatifu kukaa ndani yetu. Kwa kanisa ni lile lililo hai, ni lile ambalo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Maana yake nini? Kanisa haliwezi kuwa hai kama Roho hakai ndani yake. Mshirika anayeamini katika Kristo hawezi kuwa hai kama Roho Mtakatifu hakai ndani yake. Na Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo ulio tayari, moyo uliopondeka, moyo uliotubu, moyo ulio tayari kuutunza uwepo wa Mungu. Tunaposema kanisa lililo hai, lile ambalo Roho anakaa ndani yake, Biblia inazungumza Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema Roho ndiye atiaye uzima. Yohana 6:63. Yesu alikuwa anazungumza juu ya mkate wa uzima. Baada ya kutenda ishara ya watu 5,000 kula mkate na ile samaki wakashiba, Umati mkubwa ukamfuata Yesu. Watu wanataka ishara na miujiza, watu wanataka mahitaji ya mwili, lakini nataka niwaambie, mahali palipo na uzima na mambo mengine hupatikana. Mahali palipo na uhai na vitu vingine vinatokea. Yesu akawaambia, msitendee kazi kitu kinachoharibika, tendeni kazi kinachodumu hata milele. Akasema Roho ndiye atiaye uzima. Maneno nayowaambia ni roho tena na uzima. Ana maana ya kwamba kama Roho Mtakatifu ataruhusiwa ndani yetu, kanisa litakuwa na uhai, kwa sababu anayetia uhai ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Biblia inazungumza pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mwanzo 2:7 inaongea juu ya kuumbwa kwa mwanadamu. Maana kanisa linawakilisha namna ambavyo mwanadamu alipaswa kuwa. Mwanadamu alipaswa kuwa ni mtu aliye na uhusiano na Mungu. Mwanadamu alipaswa kuwa ni mtu mwenye uwepo wa Mungu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, ukianzia Mwanzo 1:26 hadi 27, ile Mwanzo 1:26 hadi 27 inaongea uumbaji wa Mungu alipomuumba mwanadamu. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke. Lakini katika sura ya 2 mstari wa 7 inazungumza kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa udongo, akafinyanga kwa udongo, lakini ule udongo haukuweza kuwa nafsi hai mpaka Mungu alipopulizia pumzi yake ndani ya ule udongo, ndio ule udongo ambao ni mwanadamu, ambao ni mwili, ndio ukawa nafsi hai. Kwa hiyo unaposema kanisa lililo hai ni lile ambalo Roho anakaa ndani yake. Kama vile mwanadamu pasipo Roho asingeweza kuwa hai, vile vile kanisa bila Roho Mtakatifu haliwezi kuwa hai. Kama vile Adamu pasipo kupuliziwa ule Roho wa Mungu ndo akawa nafsi hai, vile vile kanisa lisipotembea na kukaa katika nguvu za Mungu haliwezi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11, Warumi 8:11, maandiko yanasema ikiwa huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, huyo Roho aliyemfufua Kristo ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa huyo Roho anayekaa ndani yenu. Ikiwa huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kwa wafu anakaa ndani yako, anakaa ndani ya kanisa, huyo Roho Mtakatifu ataihuisha miili yetu iliyo kwenye hali ya kufa. Maana yake ni hii: kama tunataka kuishi na kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu, lazima Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo aruhusiwe kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lilianza kwa Roho Mtakatifu na lilikuwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na likaenea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana aliyeizaa kanisa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anasababisha uhai wa kimungu kwa kanisa. Kumpuuzia Roho Mtakatifu ni mauti. Historia ya kanisa inaonyesha walipofika hatua ya kupuuzia habari za nguvu za Roho Mtakatifu, ndio wakawa jinsi tunavyowaona. Yesu hakuja kuanzisha dini ya Kikristo wala kuanzisha madhehebu ya Kikristo. Unaoona kinachoendelea duniani, kanisa linakuwa dini badala ya kuwa kanisa leo hai. Kanisa linashindwa na dunia badala ya kuishinda dunia. Kanisa halina matokeo badala ya kuleta matokeo. Sababu kubwa sana ni kupuuzia habari za nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu wakati anawaga wanafunzi wake kabla hajapaa katika Matendo 1 mstari wa 8, hakuambia nitawaletea mfadhili atakayewasaidia kuhubiri Injili. Hakuambia nitawaletea fedha itakayowasaidia kuhubiri Injili.
Alisema, lakini mtapokea nguvu akija juu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa kanisa lililo hai ni la ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Tumeitwa kukaa katika uwepo wa Mungu. Umeitwa kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, kwa sababu akikaa ndani yako anazalisha uhai wa kimungu. Ndio ile Yesu anasema, aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya pili, kanisa lililo hai ni kanisa ambalo linatembea na kuhudumu katika madhihirisho ya nguvu za Mungu. Ni kanisa ambalo linatembea na kuhudumu katika madhihirisho ya nguvu za Mungu. Kanisa sio kiumbe kilichokaa eneo moja. Kanisa ni kiumbe hai kinachotembea na nguvu za Mungu. Sasa kanisa lilianza siku ya Pentekoste. Biblia inasema walipojazwa Roho Mtakatifu katika Matendo 2 sura ile mstari wa 4, wa kwanza hadi wa 4, na baadaye ukisoma kuanzia mstari ule wa 11 hadi kule mwisho, walipopokea nguvu za Mungu, mahali pale walipokuwepo palitokea upepo kama mvumo wa pepo, kisha watokea ndimi za moto, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha kama Roho ilivyowajalia kutamka, na wakanena kwa lugha mpaka za wanadamu. Mataifa yaliyokuwepo pale wakashangaa, kila mtu anasikia kwa lugha yake mwenyewe. Lakini baadaye namuona Petro akasimama pamoja na kusanyiko katikati ya umati mkubwa uliokuwa unashangaa, akawaambia, enyi watu wa Yerusalemu, nanyi kusanyiko, tambueni hili jambo naliona, si mnavyodhani, maana walisema wameelewa. Jambo hili ambalo limenenwa na nabii Yoeli katika Yoeli 2:28 hadi 29. Yoeli 2:28 29. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Na juu ya watumishi wenu waume kwa wake nitamimina roho yangu. Kanisa lililo hai ni kanisa ambalo linatembea na kuhudumu katika madhihirisho ya nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaporuhusiwa kukaa ndani yetu, yeye anasababisha madhihirisho ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Madhihirisho ya nguvu ya Mungu yanafanya mambo yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili, yule mstari wa kwanza hadi wa tano. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano. Mtume Paulo alienda kuhubiri Korinto. Korinto ilikuwa ni mji wa kibiashara na mji wa wasomi wanafalsafa wa Kiyunani ambao hawakuamini juu ya mambo ya ufunuo wa kiroho wala hawakuamini juu ya mambo ya nguvu za Mungu. Walijitegemea wao katika maarifa na falsafa zao. Paulo mtume alipoenda pale, anasema kwa ile Wakorintho wa kwanza sura ya pili, anasema nilipokuja kwenu wapendwa, sikuja kwenu kwa hekima na maarifa ya kibinadamu, wala sikutaka kujua jambo lolote kwenu, ila Kristo amesulubiwa. Tena nilipokuja kwenu, nilikuja kwa namna ya udhaifu na namna ya kunyenyekea, lakini nilipohubiri habari za Injili, sikuhubiri kwa hekima inayotokana na hekima ya wanadamu, bali wahubiri kwa nguvu na madhihirisho ya nguvu za Mungu, ili imani yenu isitegemee hekima za kibinadamu, bali ijengwe katika nguvu za Mungu. Imani yetu haitaki kutegemea akili za kibinadamu, ila ijengwe katika nguvu za Mungu. Kanisa lililo hai ni kanisa ambalo linatembea na kuhudumu katika madhihirisho ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya Petro kuhubiri katika Matendo 2, watu 3,000 wakaja kwa Yesu. Kanisa Na kilichosababisha mambo yale yafanyike haikuwa fedha, haikuwa mikakati, haikuwa mipango, haikuwa vikao, bali walikubali nguvu za Mungu zitembee nao. Walimkubali Roho Mtakatifu atembee pamoja nao, na kanisa likaanza kukua. Yerusalemu ikajaa na mafundisho. Maandiko yanasema watu wengi wakaijia imani. Kilichowavuta ni maisha ya watu waliojaa nguvu za Mungu, kwa sababu tumesoma Ezekiel anasema haya maji yaliyo hai popote atakapokanyaga, yatakapofika kutakuwa na uzima. Na kanisa popote ambapo lilisimama na kutembea kulikuwa na uhai. Ule uhai ulitokana na madhihirisho ya nguvu za Mungu yaliyotokana na Roho Mtakatifu kukaa na kutembea ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Maandiko yanazungumza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, wakati Yohana na Petro wanakwenda hekaluni, ilikuwa ni saa ya kusali na ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Hawakwenda kwa mfumo ule wa kanisa, walikuwa wanakwenda kama Wayahudi saa ya ibada. Wayahudi walikuwa wanaabudu asubuhi, wanaabudu mchana, wanaabudu jioni, kila siku. Na ikifika saa ya ibada, hekalu inafunguliwa, wanaenda kuabudu. Biblia inazungumza Petro na Yohana walikuwa wanaelekea kusali saa ya ibada, na kwenye mlango wa uzuri pembeni alikuwepo kiwete, na huyo alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Biblia inazungumza alikuwa pale kwa ajili ya kuomba sadaka, kwa ajili ya kuomba msaada. Kwa lugha rahisi alikuwa anaitwa omba omba, ambaye ana mahitaji, ambaye anahitaji msaada wa chakula. Lakini siku hiyo kwa bahati nzuri au bahati mbaya, Yohana na Petro hawakuwa na fedha. Petro akamwambia yule kiwete, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kanisa ni watu wanaotembea na kuhudumu katika madirisho ya nguvu za Mungu. Alipotamka neno hilo, yule kiwete akawa anatazama, atarajia kitu kupokea kutoka kwao, lakini Petro akamshika mkono. Alipomshika mkono, maandiko yanasema yule aliyekuwa kiwete hawezi kutembea, akainuka, akatembea na akaingia hekaluni akikimbia, akikimbia. Umati mzima ukashangaa nini kimetokea. Wakati anashangaa, Petro akaanza kuhubiri, watu wengine wakaokoka tena. Kanisa ni watu wanaotembea na kudumu katika madirisho ya nguvu za Mungu. Kanisa lilipitia mambo mengi magumu ya kupingwa na kukataliwa. Kisoma kitabu cha Matendo sura ya 4, Matendo 4:31, Biblia inazungumza Matendo 4:31, walikuwa wamekusanyika baada ya kupingwa na Wayahudi, wamekamatwa wakafungwa gerezani. Baada ya kuambiwa msihubiri habari za Yesu Kristo huyu aliyelaaniwa. Maandiko yanasema wakakusanyika wakatafuta nguvu. Sema tunamtaka Bwana, sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hawakutaka fedha, hawakutaka msaada, hawakutaka mtu atokee. Maandiko yanasema akakusanyika kwa wale ndugu zao waliokuwa wamebaki kule, wakaanza kumwita Mungu, wakasema, e Mola, wewe unajua mambo yote yaliyompata Yesu wa Nazareti aliposulubiwa, wewe unajua yote yaliyotokea Yerusalemu. Sasa ndio watumishi wako, tujalie tukanene kwa ujasiri. Maandiko yanasema wakati anaomba maombi hayo katika Matendo 4:31, mahali pale pakatikiswa, mahali pale pakatikiswa. Palipotikiswa sio tu kutikiswa, wakajaa nguvu tena, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo linahudumu katika nguvu na madhihirisho husababisha mambo mengine kutokea yenyewe. Sema kutokea yenyewe. Sikiza, kuna vitu vingine havitokei kwa sababu havijasababishwa kutokea. Yesu alipoacha hao mitume hakuachia hela wala hakuachia akaunti. Maana kuna mtunza hazina mmoja aliyejinyonga anaitwa Yuda Iskarioti, kwa hapakuwa na kitu chochote, lakini aliwaambia mtapokea nguvu, Roho akija juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ukisoma kuanzia kitabu cha Matendo 4 32 hadi 35, baada ya kanisa kuanza kutembea katika nguvu na madirisho ya Mungu, Biblia inasema Bwana akaanza kugusa watu. Watu walikuwa na mali zao, wakaenda wakauza, wakaleta fedha miguuni pa mitume. Watu walikuwa na mashamba, wakaenda wakauza, wakaleta fedha miguuni pa mitume. Hawakufundishwa utoaji, wala hawakufundishwa usipotoa ubarikiwi. Maana leo kuna mafundisho ya manyonge yamekaa, watu wanasema utoe ili upate kitu. Sikiliza, ulishapewa, sijui hujui, ulishapewa. Kutoa ni ibada, ni kweli utabarikiwa, lakini hatutoi kwa masharti yani natoa nipate hiki, natoa nipate hiki. Kanisa la kwanza walitoa maisha yote, na kwa sababu ya nguvu za Mungu, Biblia inasema palikuwa na utoshelevu, wala hakuna aliyekuwa na mahitaji, kwa sababu hata yale ambayo hawakuomba, hata yale ambayo hawakuyatafuta, kwa sababu wameamua kutembea na nguvu za Mungu. Biblia inasema watu waliguswa, maana mahali palipo na roho wa uzima, hapo pana uzima. Mahali palipo na maji ya uzima, hapo pana uhai. Biblia inasema ule mto, mahali popote utakapokwenda utaponyeka, maana mahali ambapo watu watakuja wenye shida watapokea uponyaji, watakuja wamekata tamaa watatiwa nguvu mpya, watakuja waliochoka watainuliwa, maana madirisha ya Mungu yatasababisha mabadiliko. Na ndio maana tunasema katika miaka 13 ya moto wa uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Neno kumtaka Bwana sio maneno, bali tudhamirie na tuamue kumtafuta Mungu, kwa sababu miaka hii 13 ya moto wa uamsho, Mungu anataka atembee katika madhihirisho na uhai wa kanisa. Sio maneno wala sio mabango wala sio matangazo tu ya redioni wala sio matangazo ya TV. Uhai wa kanisa ni mahali ambapo wagonjwa wakija wanatoka wazima, wenye shida wakija wanatoka wamefunguliwa, watu waliokata tamaa wanatoka wakiwa na tumaini jipya. Na hiyo ndiyo madhihirisho yaliyotokea kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia mahali palipo na madhihirisho na kazi yenye madhihirisho, mambo makubwa hutokea. Tusome Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 11 hadi wa 14. Baada ya kufa kwa Anania na Safira, Anania na Safira walisababisha mauti kwenye kanisa, Mungu akawaondoa kwa sababu hakuna uhusiano kati ya mauti na roho wa uzima. Ilibidi mauti iondolewe, na mauti ni dhambi. Walimkosea Mungu kutomtii, wakaondolewa. Ukisoma Matendo sura ya 5 mstari wa 11 hadi 14, Biblia inasema hofu ikalipata kanisa. Ile hofu haikuwa hofu ya kujificha, ilikuwa ni hofu ya Mungu, hofu ya kuruhusu Mungu akae, hofu ya kuruhusu Roho akae. Hofu ikaipata kanisa, na Biblia inasema na jamii nyingi wakapata hofu ya Mungu. Lakini Biblia inasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na ajabu nyingi, na watu wakatoka pande zote katika miji ya pembeni ya Yerusalemu, wakaleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wakafunguliwa, wenye mapepo wakafunguliwa, walioonewa wakafunguliwa. Wapendwa, ni saa ya kurejesha madhihirisho ya Mungu, ni saa ya kumrudisha Mungu katika ibada zetu, ni saa ya kumrudisha Mungu katika huduma, ni saa ya Mungu kudhihirika katika kazi zako. Mahali popote alipomwamini, tunatarajia kuona madhihirisho ya Mungu. Haijalishi uliandaa mkutano, ukisimama na nguvu za Mungu ukahuduma hata pale mtaani, Bwana atakuwa na wewe na madhihirisho yataonekana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja na kukaa ndani yetu hufanya mambo yaliyoshindikana yakashindikana, hata aliyokwama yanaweza kukwamliwa. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9, Zekaria 4:6 hadi 9, Biblia inazungumza na nabii Zekaria alituma kumtia nguvu au kumtia moyo mtumishi wa Mungu Zerubabeli.
Zerubabeli alikuwa ameagizwa kumjengea Bwana hekalu ambalo lilibomolewa na mfalme Nebukadneza, na akaanza kujenga, lakini walijenga kwa nguvu zao, wakajenga kwa maarifa yao, wakajenga kwa utaalamu wao, wakafika mahali wakachoka. Maana akili na mikomo, maarifa na kikomo, juhudi zako zina kikomo na kile zina kikomo. Wakafika mahali wakachoka, wakakata tamaa, wakaanza kujenga nyumba zao na kufanya mambo yao. Na ukisoma kitabu cha Hagai anawakemea kwamba je, ni wakati wa kukaa kwa nyumba zenu zenye mapambo, wala nyumba yangu inaharibika? Lakini Zekaria akamtokea Zerubabeli akamwambia katika ile sura ya 4 mstari wa 6, hili ndio neno la Mungu kutoka kwa Bwana kwa Zerubabeli kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, asema Bwana, wala si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana majeshi. Maana yake ni hii, kama tutaruhusu kutembea na kuhudumu na Mungu, hatutahudumu kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali Roho Mtakatifu atakuwepo katikati yetu kumdhihirisha Mungu na kumthibitisha Mungu, kama Elia alivyosema katikati ya upinzani. Kisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 pale mstari wa 36 hadi 41, Falme wa Kwanza 18 36 hadi 41, alikuwa katika